Hapo hapo Mwalimu Hassan, kwa mfano mume ana wake wawili na wale wake wenza wanapatana.
Eh.
Yeah.
Sasa katika utoaji huo wa maamuzi, akasema, basi ngoja niende kwa mwenzio.
Huyo ndo mbole zaidi. Yeah, kule Makunduchi kwetu tunasema kawa mpope huyo.
Kama mpope.
Na kaskazini
Kwamba
Kwa nini?
wanasema mbole kweli we.
kwa hiyo la mke huyu analipeleka kwa mke huyu.
Ah, never ever. Katika jambo ambalo vile vile wanawake nao hawalipendi. Umenipa jengine jipya, mambo ya kuwa umeoa mwanamume mzima, ukifika huku, mwenzio huku hatandiki vizuri, wewe angalau unatandika ovyo. Mwenzio huku ananifanyia hivi, wewe hunifanyii ovyo. Ndio ile ile comparison. Wewe mwanamume unakuwa smart, umeoa huku la huku huku la huku huku, akipika vizuri asipike vizuri, akijua hichi hajui hichi, unakuwa stable. Vinginevyo wewe ndio utakuwa unagonganisha vichwa, wala usije ukajipa bichwa ukasema manake nikimwambia hivi wewe ndio mzuri zaidi, wewe nakupenda zaidi, nikienda kule sipati chochote. Kwa mwanamke hakubali, lazima alidhihirishe hilo.
Tatiwa ngumi.
Yani mimi si ana wake wawili, mimi naenda kumwambia Asha yule hana lolote, hajui hichi, hajui kwamba Asha ndo limalize hivyo tu. Hataki. Asha atataka ajionyeshe kwamba mimi ni superior. Ataanza kuhadisia shughuli yake na atatuma message kabisa.
Hiyo
Hata hicho ukiwezi, una nini mke mwenzangu wewe? Umeelewa vizuri?
Mimi nachokiamini, mume ndio anayeharibu wakati mwingine hizi
Yes. Wakati mwingine si mara zote. Na kuna grupu maalum la wanaume. Kuna wanaume tuna sifa. Kwenye psychology tunaita wale watu ambayo grandiose delusion. Shekhe, kuna watu wana sifa humu. Sasa sifa zile nafanya huku kwa mwenzio, ona hivi, anaona kama anatengeneza ovyo. Mwanamume strong hao hivyo. Simaanishi mie strong, lakini uimara wa hisia hafanyi huku, la huku libaki huku, la huku.
La huku libaki la huku, la huku libaki la huku.
Vinginevyo.